Mungu kwa kutupa fursa hii ili tuwe hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kabla hatujaanza somo la asubuhi ya leo, tusimame tuombe. Baba Mtakatifu, tunatambua fika kwamba umetukuka, umehimidiwa, na kwa sababu ya kile ulichokifanya pale Golgotha msalabani, tumestahilishwa kuitwa wana na binti zako. Tunakualika kwa njia pekee asubuhi ya leo, mvuto wako utuelekee, Roho wako Mtakatifu alizingatie neno hili la uzima wa milele katika maisha yetu, utuandae kuwa vyombo vya sifa mbele zako, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Wapendwa, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya asubuhi njema. Tunaenda kuangazia somo ambalo linasema mamlaka gawiwa. Mamlaka gawiwa. Kwa Kiingereza tutasema delegated authority. Delegated authority. Rais anapochukua mamlaka anateua mawaziri na kuwagawia nguvu watumike kwazo. Mwingine anaambiwa atakuwa waziri wa mazingira, mwingine anakuwa waziri wa ardhi, mwingine waziri wa nishati na kadhalika. Hata gavana anapochukua hatamu za uongozi anakuwa na mawaziri, na mawaziri wale wanajukumishwa majukumu ya kuhakikisha kwamba ofisi yake inafanya kazi vizuri, na wale ambao wamegawiwa mamlaka hawafanyi kwa niaba yao, wanafanya ili ofisi ya gavana ifaulu vizuri na vile vitengo vyote ambavyo vimejukumishwa kufanya kazi. Hivyo basi, Yesu alipotwaa mamlaka kwa mujibu wa Mathayo 28, Mathayo 28 fungu la 18, Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka yote. Leo nina kibarua kidogo cha kuelezea masuala ya mamlaka peke yake. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mamlaka. Kwa nini Yesu anasema maneno haya? Kuna watu walikuwa na ati-ati, kuna watu walikuwa na tashwishi, wengine wakawa hawajui kwamba Yesu alikuwa yeye ndiye aliyekuwa. Kumbuka Yohana Mbatizaji anatuma baadhi ya wanafunzi wake waende kuuliza Yesu kama yeye ndiye aliyekuwa anatarajiwa kuwa Masihi. Wakati Yesu anafufuka, Tomasi anaenda anasema, mimi siwezi kuamini hadi nimetia alama mahali ambapo misumari iligonga. Walikuwa na tashwishi, lakini sasa baada ya ufufuo Yesu anasema nimepewa mamlaka yote. Unajua mamlaka yana viwango vyao. Kama wewe ni chief unatawala katika kata ile inayokuzunguka, yaani utawala wako umefinyika. Kama wewe ni gavana unatawala, wewe ni gavana wa Migori County, your authority is limited authority. Kama wewe ni rais wa Kenya, huwezi ukatawala Uganda, na yule wa Uganda hawezi Ambayo ni mamlaka ambayo imefinyika. Kama wewe ni mzee wa kanisa, kanuni ya Waadventista wa Sabato inasema kwamba wewe ni mzee wa kanisa, wa kanisa mahalia, kanisa lako hilo la Nyamaharaga South, Nyamaharaga West, Matare na kadhalika. Huwezi kwenda kutawala kwingine isipokuwa mahali ambapo umetengewa. Kama wewe ni mchungaji, wa mtaa wa Matare, huwezi kwenda kufanya matangazo katika mtaa wa Makararangu, kwa sababu mamlaka yako ni mamlaka ambayo imefinyika. Lakini Yesu anasema hivi, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, yote. Wewe utilie mstari neno yote, kwamba hakuna kitu ambacho kimebaki. Na mamlaka hii yote amepewa wapi? Mbinguni na duniani. Ni mamlaka yote, sio kidogo. Sisi wote hapa tuna mamlaka kidogo kidogo. Kama wewe ni mwalimu mkuu wa shule ya Matare, ni wa Matare hapa peke yake, lakini sio shule zote. Na kama zitakuwa shule zote, sio waziri wa elimu duniani. Na kama ni waziri wa elimu duniani, sio waziri wa elimu mbinguni na duniani. Mamlaka yote amepewa Mwenyezi Mungu, na hayo mamlaka ameyakabidhi kwa Yesu Kristo. Kitabu cha Luka 9 fungu la kwanza, tutasoma hapo. Biblia inasema hivi: akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuwaponya maradhi. Haleluya! Akawaita wale thenashara, wanafunzi 12, akawaita. Biblia inasema akawapa uwezo na mamlaka. Kuna tofauti kati ya uwezo na mamlaka. Tumewezeshwa kuja hapa, Mungu ametuwezesha kuja hapa. Tulikuja hapa kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu, lakini uwezo na mamlaka iko katika ulingo tofauti. Wewe umepewa uwezo kuhudumu kama mzee wa kanisa, kuhudumu kama mwinjilisti, lakini haujapewa uwezo wa kumshinda shetani. Uwezo wa kumshinda shetani uko katika ulingo mwingine wa mamlaka. Biblia inasema mamlaka inasababisha nguvu, lakini nguvu haisababishi mamlaka. Mamlaka inatawala katika ulingo wa hali ya juu. Tunapokuwa tumeitwa kwamba tuwe na uwezo na tutawale, inafaa tufahamu ni wakati gani. Wakati mwingi tunaweza kuwa tumehudumu katika nyanja ya kuwa tuna uwezo. Tumekuwa na uwezo wa kufanya matangazo, uwezo wa kuhubiri, uwezo wa kuwa na kikao cha women ministry, lakini wakati mwingi sana tukakosa kupiga hatua tuende katika ulingo ule mwingine wa mamlaka. Tumeitwa sisi sote ili kwamba tutamalaki, to rule, we have been called to rule together with him. Kwamba hiyo neno mamlaka ni maneno ya ni neno ambalo linaakisi utawala, na yule ambaye anatawala anasababisha vitu vifanyike. Ndio sababu Biblia inasema kwamba akawapa uwezo na mamlaka juu ya hata pepo wachafu. Mamlaka. Watu wengi sana na si wachache wanahudumu pasipo mamlaka.
Imeshuka kutoka katika kiti cha enzi chake Mwenyezi Mungu, na hiyo mamlaka ndio umegawiwa ili uhudumu kwayo mamlaka hiyo. Kitabu cha Wafilipi 2 fungu la 6, Yesu amepewa jina lililo kuu kuliko majina yote. Yeye ambaye hakuona uungu kwamba ni kitu cha kushikamana nacho, akaacha enzi zake mbinguni, akashusha utukufu wake mbinguni, akauacha pale, akachukua umbo la kibinadamu, akashikamana na umbo la kibinadamu. Na siku mbili zilizopita niliwaambia kwamba kama kuna kitu kinaitwa greatest humiliation, ilikuwa ni Yesu kuvua utukufu wake, kwa sababu kwa hali ya kawaida sio rahisi mtu kama ulikuwa umefika kwa hadhi fulani kwamba uache hadhi hiyo alafu uchukue hadhi nyingine. Nikawapa mfano kwamba si rahisi kama mtu alikuwa ni rais mstaafu alafu baada ya kustaafu apewe kuwa kiongozi wa kijiji ama wa nyumba kumi, haiwezekani, kwa sababu hadhi yake ukienda huyu mtu bado analindwa na askari na mshahara ambao anapewa ni mshahara mkubwa mpaka siku atakufa, mpaka siku atakufa. Ukienda pale ukitaka kuona rais mstaafu huwezi ukamwona, na ni mstaafu, lazima ujieleze unataka nini. Lakini Mungu ambaye alikuwa anaabudiwa na malaika wakianguka mbele zake, mtakatifu mtakatifu, akaacha enzi zake mbinguni. Na Biblia inasema kwamba Yesu huyu amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani kwa sababu alinyenyekea, akatwaa, akachukua umbo la kibinadamu ili akuokoe wewe na aniokoe mimi. Hivyo basi, kwa sababu tunafanana na yeye, Wakolosai 1 fungu la 15 kwamba yeye ni mzaliwa wa kwanza kati ya viumbe vyote. Adamu alikubali dhambi, tukaanguka sisi sote, akauza nafasi yake, akatumia nafasi yake vibaya, akanyang'anywa mamlaka ya utawala, akanyang'anywa nguvu. Lakini kupitia kwa Yesu Kristo tumerejeshewa mamlaka ambayo shetani alikuwa ametunyang'anya katika shamba la Edeni wakati mwanadamu alianguka dhambini. Hivyo basi Yesu amekuja na mamlaka, anatawala mbinguni na anatawala duniani. Unajua, kuna watu wengi sana wanasema Yesu hakuwa amefanya makosa yoyote. Watu wengi huwa wanafikiria hivyo kwamba Yesu hakufanya makosa yoyote, lakini makosa aliyoshitakiwa Yesu makubwa, pengine alikuwa ananyamaza nyamaza tu, lakini alipoulizwa na Pilato kwamba je, wewe ni mfalme? Akasema ndio, umenena. Na hilo kwa wakati huo lilikuwa ni kosa la treason, kutaka kupindua serikali. Na huku kulikuwa na fununu kwamba mfalme atakuja na achukue mamlaka, afukuze Warumi kutoka katika himaya ya Wayahudi. Na sasa Yesu anakubali kwamba yeye ni mfalme, na katika anwani iliyohabarisha msalaba wake iliandikwa mfalme wa Wayahudi. Yesu alikuja kuchukua, kutwaa mamlaka kutoka kwa watawala wa dunia, kwa sababu katika dunia kuna bwana, kuna mabwana, kuna lords. Na ndio sababu Unakuja, kila goti litapigwa mbele zake na kila ulimi utakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Na neno hilo Bwana si neno zenge tu. Unaweza ukafikiria neno Bwana ni zenge. Kitabu cha Ufunuo 19 fungu la 16 linasema Yesu ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Inamaanisha katika maisha haya kuna mabwana. Kuna mabwana haya wakiamua hautatembea hata kwa barabara. Wakiamua uchumi utaharibika. Wakiamua utahama kutoka nyumbani kwako uhamie Tanzania, ama wale wa Tanzania wahame kutoka pale hata wapotee duniani. Mabwana hao wakiamua. Lakini wakati Yesu amezaliwa kulikuwa na mabwana, na wale mabwana walikuwa na sifa ya kuabudiwa. Farao, ulipokuwa umepewa sifa ya kuwa mfalme, wewe pia ulikuwa na sifa ya uungu ndani yako, ulikuwa uabudiwe. Wakati Herode anaketi katika kiti chake cha enzi na anadai aabudiwe, kwa wakati huo hakuwa anazidi hayo mambo, hayakuwa yanazidi maelezo, yalikuwa ni mambo ya kawaida. Wakati Nebukadneza anaweka sanamu katika ule uwanja wa Dura na anataka watu waabudu, inamaanisha na yeye pia alikuwa ni mfalme, alikuwa anafaa kuabudiwa. Wakati huo ilikuwa inakubalika, lakini sasa Yesu amekuja kutwaa mamlaka kutoka kwa wafalme wengine, kutoka kwa shetani anayeitwa yeye ndiye Mungu wa dunia hii. Alafu sasa juu ya hao wote anaitwa yeye ndiye mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Sisi sote tumeitwa ili tutawale pamoja na yeye. Tumeitwa ili tutawale pamoja na yeye, na hauwezi kutawala pamoja na yeye kama hauna delegated authority. Sasa tunapotoka hapa, tulikubaliana kwamba kila mmoja ataitwa mwinjilisti, lakini wacha niwakumbushe, haiwezi ikatokea rahisi rahisi kama hauna mamlaka. Utasema, utaenda kujitambulisha kwamba kuanzia leo mimi naitwa mwinjilisti Kimune. Hawaoni uinjilisti ndani yako. Lazima uombe ile mamlaka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mamlaka. Unaposimama wanasema kwamba kweli tunaona uinjilisti ndani yako, mamlaka imeingia. Kuna mambo mengine nilianza kufanya nikiwa mchungaji, sikujua kwamba yalikuwa yananifundisha mambo fulani fulani. Kuna wakati mwingine nataka nitoe mifano haraka haraka alafu nifunge. Wakati mwingine nikaenda Kisii, ilikuwa ni Nyamira, camp meeting. Sasa niliporudi nikaambiwa DVD player yangu ilikuwa imeibiwa. Cherehani pia nikaambiwa imeibiwa. Alafu wakati wa mchungaji mwingine niliyechukua kutoka kwake nikasikia pia amplifier ilikuwa imeibiwa. Nyamaharaka sawa, wale wa Nyamaharaka sawa wanakumbuka. Sasa watu wakawa ni kulaumiana tu, ni kulaumiana. Wazee wa kanisa roho zao karibu zinachafuka. Nakumbuka Safari ndio alikuwa mzee. Karibu wanamchafulia roho, wanamwambia wewe uliachua ufunguo na mchungaji, wewe unajua hii vitu vimeenda wapi? Vimeenda wapi? Nikawaambia mimi player yangu imeibiwa ni yangu. Cherehani ni ya Dorcas. Lakini hii kazi iko na mwenyewe, mkumbuke hivyo. Mimi sijakasirika kwamba DVD player yangu imeibiwa. Hapana. Waje tuulize mwenyewe. Wakati huo nilikuwa nimekasirika kama potasi ya kupambana. Nikamwambia hivi, vitu hivi ambavyo vinaibiwa hapa kanisani, kila wakati vitu vimeibiwa hapa kanisani. Kuna majambazi wanatoka Nyamaharaka mjini wanakuja kuiba hapa. Kuna wezi hapa ndani. Tukapiga magoti. Unajua watu wengi pia hawajui kuomba hiyo mamlaka. Nikamwambia kama hujui kuomba, Kwa sababu watu wataanza kuomba, Mungu usaidie huyu mtu aende kufikiria ile hii vitu vitakuja kwa jina la Yesu, amen. Maombi kama hayo Mungu hawezi kuyajibu. Kuna wakati maombi unafaa uyaombe in the right context. Nikasema Mungu, mimi ninakumbuka maombi, hata nikienda kuuza maandazi mjini, sio lazima niko hapa. Kama wao unasema wewe ndiye mlinzi wa vitu vyote, walindao wanafanya kazi ya bure. Sasa ninafanya basi kazi ya bure hapa, mimi sifai hata kuwa hapa. Cherehani ilikuwa imeuzwa mpaka hapa ilirudi. DVD player yangu ilikuwa imeuzwa ilirudi. Ndio wakati huo niligundua kwamba kumbe unaweza ukahudumu na mamlaka, unaweza ukahudumu na mamlaka, na wakati mwingine ukasahau kanisa hata likawa na shida nyingi, kumbe mamlaka haipo. Wakati mwingine tunaweza tukahudumu kama wachungaji, tukahudumu kama wazee wa makanisa, tukahudumu kama wainjilisti, lakini tunahudumu kama watu ambao hatuna mamlaka, hatuna mamlaka. Siku nyingine nilikuwa Getong'anya, ilikuwa saa 10 kipindi cha kaya na familia. Nakumbuka Dorcas Warioba alikuwa amekuja kama mwinjilisti wa kitabu, alafu akaripoti kwamba simu imefanya nini, imepotea. Nikawauliza kabla watu hawajatawanyika kwenda nyumbani, nikawauliza simu imepotea kwa huu mkutano, kwa kambi hii simu imepotea kwa kambi. Kuna mwizi alitoka Getong'anya mjini akaja kuiba hapa simu. Ah, tuache mchezo. Mchezo ndio tutafanya nini? Nikawauliza sasa tuombe namna gani? Pastor waambie huyu mtu aende kufikiria kama atarudisha. Aende kufikiria kama atarudisha. Haya, mimi maombi kama hayo mimi sifanyi. Nikaomba Mungu, kama kuna mtu anahitaji aendelee kupiga nduru na kusema kwamba simu ya mgeni akiokota makopo kwenda Nairobi, akichanganyikiwa akili kwamba akili imemruka. Mungu, kama hii kambi ni yako basi, kama ni hivyo basi tuifunge. Tufunge kwa sababu tunafanya nini hapa? Tuliposema amina, wakasema yeye basi simu imepatikana. Simu imepatikana. Nikawauliza ni nani alikuwa nayo? Sasa hiyo sitaki kujua, na pia sikutaka kujua. Sikutaka kujua. Sasa mamlaka, ninazungumzia kitu kinaitwa mamlaka. Mamlaka. Tunapotoka hapa kama wachungaji, kama wainjilisti, tutoke hapa tukiwa tumetia kibindoni, tukiwa tumebobea kwa mamlaka ya kutenda kazi. Hatutashawishi watu kwamba tuna mamlaka, wacha hiyo mamlaka ibaki. Wakati mwingine huwa ninashangaa, pengine mapepo yamekuwa mengi, mapepo yamekuwa mengi, alafu unasikia mtu anasema waje tupigie mchungaji aje, ama waje tupeleke kwa mchungaji Keraka afanye nini? Aombe. Wewe una mamlaka, ulipewa mamlaka, Mamlaka Gawiwa, umepewa. Eti unapeleka mtu aende kuombewa kwingine. Wewe una mamlaka kweli? Wewe kama mwinjilisti una mamlaka? Hapana. Mamlaka yako imeachika, imeachika. Inafaa uombe mamlaka. Hakuna rifaa unatuma kwenda kwingine. Mwanamke mwingine ni askari, lakini anatoka hapa Masawa. Mtoto wake akawa amerushiwa majini, akamfungia yeye mwenyewe siku ngapi? Siku 3, akapona. Bila kupeleka sehemu. Hii dini ya kupeleka watu waje tuite fulani inamaanisha hata na sisi tuna shida. Tuna shida kwamba mamlaka ambayo tumepewa basi hatuyatumii. Hatuna mamlaka ambayo tunahudumu kwayo. Bwana asifiwe kwa jina la Yesu. Mamlaka Gawiwa. Tunapotoka hapa ujue kwamba umepewa mamlaka ya kuhudumu kwayo. Mubarikiwa kwa jina la Yesu. Tunaomba. Baba Mtakatifu ishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umetugawia mamlaka, na mamlaka hii tunaomba kwamba utuwezeshe Kuyatumia kuongoa roho na kufanya kazi ambayo italeta tofauti kubwa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Roho wako Mtakatifu atuwezeshe kutenda makuu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.